Mnyaturu,
Atakuwa sawa, atapona tu.
Mbona sikuelewi mzee? Yaani nakuuliza kitu tofauti unanijibu tofauti. Uko sawa kweli?
Hakuna shida yoyote, niko sawa.
Okay. Zawadi, hutakiwi kufanya vitu vya namna hiyo tena. Kumbuka yule ni mama yetu, na daktari anavyokuambia kitu ujue ana maana yake. Umeambiwa unatakiwa umtizame mgonjwa kwa ukaribu, lakini pia wewe kama mtoto wa kike ndio ulitakiwa utulie pale kwa ajili ya kumbadilisha nguo na kumsaidia vitu vingine. Sasa wewe unavyozurura hivi inaleta picha gani? Kwa nini unakuwa na akili za kitoto siku zote mdogo wangu? Kwa nini ukui? Hebu jaribu kujielewa basi. Wewe kwa sasa ni mtu mzima, kwa hiyo unavyoambiwa kitu zingatia. Mimi nafikiri sasa muda huu tunaweza tukaenda kumuona mgonjwa. Na tangu muda ule alivyosema daktari, nafikiri mpaka sasa utakuwa muda umefika, tunaweza tukumuona. Twendeni.
Kuna mtu kanitumia meseji hapa, anahitaji nikaonane naye, ni wa muhimu sana. Kwa hiyo naombeni niwaache, tutaonana.
Lakini mbona sikuelewi Mnyaturu? Unajua wewe ndo ambaye ulioniambia kwamba unahitaji kwenda kumuona mama. Alafu sasa hivi ghafla tu unagailisha hiyo safari. Na isitoshe tayari tumeshafika, ili ndo jengo la hospitali, tukizunguka tu hapo mbele ya geti tunaingia. Sasa kuna shida gani tena ambayo inakufanya wewe ugailishe haraka kiasi hiki?
Mimi nafikiri kwa sasa huwezi kunielewa, ila tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye.
Zawadi, kitu gani kinakuuliza? Mimi sinaongea na wewe. Nakuuliza unalilia nini?
Kaka, hali ya mama inanitia simanzi sana, na ndio maana nikifikiria najikuta tu natokwa na machozi.
Usijali mdogo wangu Zawadi, kila kitu kitakuwa sawa. Mama atapona na atarudi katika hali yake. Kwa hiyo hutakiwi kufikiria sana. Ni mipango ya Mungu tu. Mungu ana kudra zake. Kila anachokifanya lazima ampe njia mja wake. Twende hospitali.
Mwanaume fezuli wewe. Hivi kwa nini unapenda kunidhalilisha kila siku? Kwa hiyo unakaa unasubiri wanawake za watu waingie bafuni ili uanze kuwachungulia, si ndio? Naongea na wewe. Kwa nini unapenda kuwa mshenzi kiasi hicho? Yaani huko mtaani kote kila mtu anaongea kuhusu tabia zako. Kwa nini lakini?
Sasa waifu, mimi kosa langu kitu gani? Mimi nimepita nikaona ukuta kama unataka kudondoka. Nimekuja ili niuzuie. Sasa kosa langu mimi liko wapi? Au kosa langu mimi ni kuja kuwasaidia watu? Mimi nilikuja kuwa protect. Eh? Afu waifu wewe unakuja unanipiga kibao. Kosa langu mimi liko wapi mpaka unanipiga kibao? Na katua mimi ni msalimia mwema.
Hivi unajisikia upuuzi unaoongea? Yaani mimi naongea vitu vya msingi, wewe unanijibu utopolo wako. Yaani najuta kuwa na wewe. Na ndio maana ndugu zangu walikuwa wananikataza kuwa na wewe. Kwa sababu wanaujua uchizi wako. Wewe uchizi wako wewe huwezi kupona. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya ujinga kama huo. Wewe una mwanamke. Unaanzaje kuja kuchungulia wanawake wengine chooni kama sio uchizi ni nini?
Kwa waifu, mimi nakuelezea wewe hutaki kuelewa. Naonekana kabisa mimi ninavyokuambia wewe akili yako haiko hapa.
Kwa sababu mimi jana niliota. Maana nitakuja kuwa mkombozi kama Majaliwa. Nakuja kuwakomboa watu. Ndio maana nilivyoona tukio nataka kutokea nikapaa kama spider. Shwa! Ndio maana ukanikuta niko hapa. Sasa waifu, nikuulize swali. Mimi kwa mfano nikafanya jambo la kishujaa, dunia nzima ikanielewa, nikagusa mioyo ya watu. Mama Samia akaniona, akanipa zawadi ya pikipiki. Sasa huoni kwamba hapo tutakuja kunufaika wote? Alafu wewe unakurupuka from nowhere unakuja kunipiga kibao. Kwa hiyo unanipiga kibao? Shangu tema nyamabi uwe. Tumbafu. Tundu betu nyamagoti.
Shujaa wa nyoko. Umenisahau eh? Unijui wewe. Kwa hiyo nataka nianze kufanya action zangu ili tujaze watu hapa, si ndio?
Wife, kwa nini unapenda ugomvi? Au kwa sababu unaona unanimudu kwenye ngumi? Labda nikwambie kitu wife. Mimi zamani nilikuwa mandonga mweusi. Nilikuwa napiga watu 12. Sema tu ulivyokuja kunivunja mguu ndo nikatulia. Umeona? Nikawa sasa sharikani wa Kikulia kwenye masuala ya mapenzi. Umeona? Mahaba. Sijui kama unanielewa. Nikipenda sijui kuacha. Umeona? Ndio maana wife mimi waga nakupendaga.
Hebu niondolee upuuzi wako hapa. Wewe Kulia, unanijua vizuri. Usinipandishe mashetani. Nitakupiga kibao ambacho hujawahi kukiona maishani mwako.
Kumbe dume. Mimi nikajua baki hoi ndo kinaoga huko ndani. Na maana kumbe nilikuwa naona kisigino cheusi. Na angalia fenesi kumbe kalio la mtu.
Hem, kausha blaza, hivyo unajisikia unachokiongea kweli? Hivyo una akili timamu wewe? Hivyo ni mwanaume kweli umekamilika? Kwa mwanangu wewe, sisi tukienda kazini, wewe unabaki nyumbani kaza kuchungulia kazi zetu, si ndio? Wewe mwanangu, nimeshapata habari zao kitambo. Sio umenielewa vizuri? Kila siku mke wangu mimi analalamikia kuhusu swala lako wewe. Kila siku namchungulia akaenda kuoga bafuni. Sasa leo umeingia kwenye nane zangu, bila shaka ulikuwa unijua vizuri. Tunapishana mimi na wewe, lakini hujawahi kunijua. Leo utanijua upande wangu wa pili mimi ni nani. Nitakufanyia kitu wewe utakuja kushangaa katika maisha yako. Wewe si umekanyaga, unanijua vizuri mimi? Ngoja nikuonyeshe. Nikuonyeshe.
Wewe unaenda wapi wewe? Anauma. Anauma.
Sasa mama, hivi unavyokataa kula wenzangu utapataje unafuu? Inabidi yule mama, kwa sababu hizi dawa tulizopewa za kuanzia ni kali sana. Kwa hiyo unatakiwa ule ushibe ili mradi dawa ziweze kufanya kazi.
Ndakula mwanangu, ngoja nipumzike kidogo, ndakula baadaye.
Lakini mama, anachokisema Zawadi ni kweli. Unajua hizo dawa ni kali, kwa hiyo hautakiwi kufanya uzembe kabisa. By the way, mimi nashukuru hata hivyo mama yangu, ninavyokuona upo katika hali kama hiyo, lakini bado inaniuma kwa sababu natamani nipambane kadri ya uwezo wangu kuhakikisha unarudi katika hali yako kama ya mwanzo mama yangu, lakini ndio hivyo, sina kitu, ila bado sijakata tamaa. Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa na unarudi katika amani yako ya mwanzo mama yangu. Mimi nataka nitoke. Natumaini Zawadi atakuangalia vema, ila kama nilivyokuambia, hakuna kitakachoharibika na hakuna kitu kibaya chochote kitakachotokea. Nitahakikisha mpaka unapata matibabu yaliyokuwa rasmi. Nitahakikisha utapata matibabu ambayo yatakusaidia kukutoa katika huo ugonjwa uliokuwa nao mama.
Nimekuelewa mwanangu. Najua unapambana sana kwa ajili yangu, Ila ni Mungu tu bado hajafungua. Wakati wake ukifika utapata. Ninachokusihi mwanangu, usifanye vitu ukamkosea Mungu. Ninakutakia kila la heri katika utafutaji wako, na maradhi Mwenyezi Mungu ndo ameumba, na kuumwa ni ibada mwanangu. Kwa hiyo lisiwaumize sana. Ikitokea kama nimekufa, basi itakuwa ni kuda zake yeye. Kila la heri mwanangu, kapambane.
Sawa, acha mimi niende.
Sister. Sister. Kuna kitu gani? Maana umenipigia simu huongei vizuri, unalia. Kuna kitu gani? Hebu nieleze basi. Asa mbona unaendelea kulia tena? Nyamaza, tulia ili unielezee vizuri ni kitu gani ambacho kimetokea.
Mama amefariki.
Hakuna unafuu kwenye kutafuta rupia. Mambo ni yale yale. Kile unachokitaka kinawezekana, ila masharti yake yanaweza kawa magumu kuliko vile unavyofikiria. Je, upo tayari?
Niko tayari mganga, na hata kama masharti yakiwa magumu kiasi gani, niko tayari kuyatekeleza, ili mradi tu nisimwage damu wala nisiue.
Mizimu inahitaji watu kama nyinyi. Tena unachokihitaji utakipata, na kazi yako tunaanza leo leo usiku.
Subiri nakuja.
Kaka, sasa unaenda wapi? Mimi nilitegemea wewe ni mtoto wa kiume, ukija utaniongoza nini cha kufanya, lakini nakuambia mwisho wa siku unaondoka. Unamaanisha nini?
Nimekwambia subiri nakuja.
Vipi? Mbona unakuja hivyo kiasira kwenye kilinge changu?
Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Kwa nini umeenda nje na makubaliano tuliokubaliana? We mwenyewe ndio uliothibitisha katika masharti ulionipa, hakuna kuua. Inakuwaje umemuua mamangu?
Sijawahi kwenda nje ya maagano. Mizimu yangu kila ninachokiomba ndicho kinachoniletea. Mimi sijamchukua mama yako, ila mikataba ulioingia mwanzo ndio umemchukua kama zawadi, kwa sababu ulishindwa kutimiza masharti. Nafikiri unakumbuka, kabla kufika hapa kwenye kilinge changu kuna sehemu ulienda kutafuta mali na ukafanikiwa, ila ulishindwa kutimiza masharti, haukulipa gharama, na ndio maana umemchukua mama yako kama fidia, kwa sababu waliona unawakimbia kwenye himaya yao.
Hiyo inawezekana vipi mganga? Okay, una kitu gani cha kunisaidia labda ili mamangu aweze kurudi?
Siwezi kuwa hakimu kwenye mahakama ambayo hainihusu. Kama hili jambo lingekuwa ndani ya kilinge changu ningekusaidia, ila ipo nje ya uwezo wangu, haiwezekani.
Yani unatesa watu kila siku. Oh, mtu kamua mtu kisa kitu, utu hakuna.
Yani wewe lupia lupia ah, lupia ah, lupia lupia ah, lupia ah, oh lupia ah. Nyumba ile amani hakuna we lupia, watu mchana wanaachana kisa wewe lupia, watu wanauana ah, ah. Lupia.